Kwenye hili eneo la waganga wa jadi wanaofanya ramli chonganishi, Jeshi la Polisi katika mkoa wa Mwanza nichukue nafasi hii kutoa wito kwanza kwa waganga wa jadi, waganga wa tiba wote katika mkoa wa Mwanza, kwamba kimsingi ufanyaji wa shughuli hizi za tiba ya jadi ni utaratibu zinafanyika na zimeruhusiwa kwa mujibu wa taratibu na sheria za nchi yetu. Lakini wito wetu kwao ni kwamba tuwe na waganga ambao wamesajiliwa. Kwa hiyo tutaendelea kuwakumbusha na tunawakumbusha pia kupitia hii operation tunayofanya, wafike kwenye ofisi za utamaduni ili waweze kujisajili. Kujisajili kutasaidia kuondoa waganga wa jadi ambao ni matapeli. Itatusaidia pia kuondoa watu ambao wamevamia hiyo tasnia ya kutibu watu kijadi huku malengo yao yakiwa ni kufanya utapeli. Na ukitizama matukio mengi ya upigaji wa ramli chonganishi yanafanywa na wale waganga ambao hawajajiandikisha katika ofisi za utamaduni za wilaya au katika mikoa. Kwa hiyo tunawahimiza wafanye hivyo ili waweze kupewa misingi ya kufanya shughuli zao katika hali ya uhalali na kwa kufuata utaratibu zaidi. Lakini sasa nichukue nafasi pia kutoa wito kwa wakazi wa mkoa wa Mwanza kwamba ramli chonganishi ni kati ya mambo, ni kati ya vitendo vinavyochochea kwa kiasi kikubwa matukio haya ya ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto, lakini ni vitendo vinavyochochea hata matukio ya kujeruhi na wakati mwingine matukio ya mauaji. Hivyo Jeshi la Polisi kwa kutambua hilo, tunatoa wito kwa wananchi kujiepusha kabisa na waganga kujiepusha kabisa na upigaji wa ramli chonganishi. Na nichukue nafasi pia kuomba wananchi wakati mwingine kufanya kazi kwa bidii, wafanye kazi kwa bidii, tukiwa tunaamini kwamba kupitia ufanyaji kazi kwa bidii na kujituma zaidi ndio kutaleta mafanikio katika maisha mbalimbali. Huu utaratibu wa baadhi ya watu kutafuta shortcut kupitia kwa waganga matapeli, kwa kutegemea miujiza, kwa kutegemea kupigiwa ramli, ramli zinakuwa chonganishi, zinaleta uhasama mkubwa. Maendeleo yatakuja kwa watu kufanya kazi, lakini si kwa kutegemea waganga wa jadi ambao waganga wa jadi wanaofanya ramli chonganishi ambao kimsingi lengo lao ni kujitajirisha huku wakiwaacha wateja wao wakiendelea kuwa maskini. Kwa hiyo umaskini mwingine watu watajitafutia kwa sababu ya kutapeliwa na waganga wa aina hii. Kwa hiyo waache. Na naomba niliweke sawa ili liwe kwenye kumbukumbu. Kwenye hii operation ya hii misako ya kukamata waganga wa jadi wanaojihusisha na ramli chonganishi, tunashirikiana na wenzetu kutoka TAWA ambao kama mnaona tuko nao hapa, lakini pia tunashirikiana na maafisa wa utamaduni katika wilaya ili kuhakikisha kwamba wote kwa pamoja tunawatambua waganga hawa. Tunahusisha hizi mamlaka kwa sababu afisa utamaduni ndiye anayehusika na utoaji wa vibali, kwa hiyo anawajua, ana listi ya waganga wote ambao wana vibali. Lakini pia tunahusisha wenzetu kutoka TAWA kwa sababu wale ambao hawana vibali pia wanajikuta wanamiliki nyara za serikali ambazo kisheria hairuhusiwi. Kwa hiyo hao ndio wanatusaidia katika kutambua zile nyara. Kwa hiyo wako hapa, unaweza wakawa na la kusema.
Kwa jina afisa uhifadhi daraja la kwanza Mohamed Omar Mpita, natokea Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania TAWA, kituo kidogo cha Mwanza katika ofisi ya kanda ya Ziwa. Kimsingi kama alivyotangulia kusema afande RPC kwamba tumekuwa tukishirikiana na Jeshi la Polisi Tanzania hususani katika mkoa wa Mwanza katika kufanya shughuli hii ya kutambua nyara za serikali ambazo hawa wenzetu wadau wa tiba za asili ambao wale hawana vibali wanakuwa nazo. Kwa hiyo tumekuwa tukifanya kazi hiyo mara kwa mara na afande RPC kulingana na vijana wake ambao tupo nao, na kuna nyara mbalimbali ambazo tunazitambua kwa kweli ambazo kimsingi hao wenzetu hawapaswi kuwa nazo kwa sababu hawana vibali. Kwa hiyo tupo pamoja na tunatoa rai tu kwa wananchi ambao hawa wanajishughulisha na tiba za asili kwamba wafuate utaratibu. Nchi hii inaongozwa kwa mujibu wa sheria Na kanuni, na mtu yeyote anaruhusiwa kumiliki hizi nyara, lakini anatakiwa amiliki kwa kufuata sheria. Kwa hiyo awe na kibali aweze kumiliki hizi nyara na kuendelea na shughuli zake kama kawaida. Asante sana.
Naitwa Emmanuel Mgimwa, ni afisa uhifadhi daraja la kwanza, mtokea Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania, wilaya ya Nyamagana. Sisi katika operesheni hii tunatoa rai kwa waganga wa kienyeji kwamba unapofikia sasa kumiliki mazao ya misitu katika shughuli zako za uganga, kuna taratibu za kuzifuata. Kwanza, kwa mujibu wa sheria ya misitu namba 14 ya mwaka 2002 kifungu namba 26, hairuhusiwi mtu yeyote kuingia katika hifadhi ya msitu na kufanya shughuli za kizote za kibinadamu pasipokuwa na kibali, ikiwemo katika shughuli zao ikiwemo utoaji wa magamba ya miti, mizizi, matunda pori na mazao mengine yote ya misitu ambayo yanatumika katika shughuli zao za uganga. Kwa hiyo tunatoa rai kwa mujibu wa tangazo la serikali namba 59 la mwaka 2022 linaeleza kwamba ikiwa sasa mtu anataka kufanya shughuli hizo ambazo zina involve matumizi ya mazao hayo, kwa maana ya wood forest product na non wood forest product, lazima wasajiliwe. Na usajili wetu umegawanyika katika makundi mbalimbali. Kwa hiyo tunatoa rai kwa waganga hao kama wanatumia mazao yatokanayo na misitu waweze kusajiliwa katika ofisi zetu ambazo ziko kote nchi nzima. Lakini pia tunatumia fursa hii kuwaeleza kwamba ili kuweza kupata hayo mahitaji ya hizo kama ni mizizi, magamba ya miti, tunawashauri sasa waanzishe mashamba yao madogo ya miti ambayo sasa kwa baadaye atakuja kuwafaa kwenye kupata mizizi kama ni magamba kama na nini, ili kuweza sasa kuepusha uharibifu wa misitu ambao unatokana na shughuli zao za uganga. Kwa hiyo ndio rai yetu kwa siku hii ya leo kama Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania.
Kwa swali zuri mwandishi wa habari, ni kwamba serikali ilishatoa tangazo mwaka 2018 nafikiri kwamba wale wote ambao kwanza kabla ya hapo, hizi nyara za serikali zimegawanyika. Kuna nyara za serikali, nyara ambazo hizi nyara za serikali ni zile ambazo mtu yeyote hajamilikishwa, zipo chini ya mikononi mwa serikali. Ina maana mtu akiwa hana kibali cha kumiliki hiyo nyara, hiyo nyara inaitwa ya serikali. Lakini anapopewa kibali cha kuimiliki ile nyara, ile nyara inakuwa mikononi mwake, kwa hiyo anakuwa yuko kihalali kabisa kuimiliki hiyo nyara. Na hizi nyara zina umiliki wake uko tofauti. Kuna watu wanaomiliki nyara kwa kupata kutokana na kurithi kutoka kwa babu zao au kutoka kwa ndugu zao ambao wamerithisha. Lakini kuna watu ambao wako katika swala zima la utamaduni wanamilikishwa hizi nyara, si ndio? Na wanakatiwa vibali. Sasa hawa watu wanakuwa hawana. Sasa kutokana na kugundua hili, serikali ilitoa tangazo mwaka 2018 kwamba wale wote ambao wana nyara za serikali wakajiandikishe kwa maafisa utamaduni waweze kutambulika wakati taratibu nyingine zinafuata. Na sasa hivi serikali kwa kuligundua hilo ilianzisha juhudi za makusudi za kuanzisha duka la kuuza nyara za serikali ili kuwaondoa katika haya matatizo. Sasa wengi wanaokamatwa hawa ni wale ambao hata kwa maafisa utamaduni hawajaenda kujiandikisha, na ndio maana wanakamatwa. Nashukuru, asante sana.
Mapema mwezi wa tatu mwaka huu katika ukumbi wa Rock City Mall, Jeshi la Polisi mkoa wa Mwanza tulifanya mkutano mkubwa wa waganga wa jadi, ambao mkutano huo tulihusisha wadau mbalimbali wa serikali wakiwepo TAWA, wakiwepo maafisa wa utamaduni wa mkoa, na ulikuwa ni mkutano mkubwa ambao tulijadili mambo mengi, lakini jeshi la polisi tuliuitisha, lengo letu likiwa ni kutoa elimu, lakini kuwakumbusha kwamba vitendo vya ramli chonganishi vinaleta kizaazaa kwenye jamii kama ambavyo nimefafanua. Kwa hiyo tuliondoka kwa maazimio kwamba jambo hilo likome, na walikubali kwamba watakwenda kuwaambia hawa baadhi ya waganga wao wachache wanaofanya hivyo waache, badala yake wajisajili. Kwa hiyo kulikuwa na grace period ya miezi kama miwili hivi. Sasa wakati hayo yanaendelea, na of course swala la kujisajili ni jambo endelevu, si jambo la wiki moja, ni jambo endelevu kule ofisi ya utamaduni. Sasa jeshi la polisi tunavyoona sasa vile vitendo vya ukatili, tukichunguza tunajua, tunapata taarifa kwamba ramli chonganishi imehusika, mauaji, kujeruhi. Sasa hatuwezi kukunja mikono tukatizama tu watu wakaendelea kuteketea. Hata akiwa mtu mmoja amekufa, Pengine amejeruhiwa. Jeshi la polisi kazi yetu ni kulinda usalama wa watu na mali zao. Kwa hiyo lazima tuhakikishe kwamba tunadhibiti kwa nguvu zote matukio ambayo ndio vyanzo vya matukio haya. Kwa hiyo elimu inakwenda sambamba na usimamizi wa sheria. Bila shaka wote tumeona wiki iliyopita tuliona tukio lile la Magu ambapo mtu mmoja alifanya mambo ya hovyo hovyo tu, kaua mwanamama wa watu. Sasa akafanya na yale tuliyoyasimulia yale ambayo leo hatuna haja ya kuyasema. Na yote ukitafuta waganga, ramli chonganishi, utajiri, sasa lazima tuwadhibiti.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.